Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, leo hii ratiba imeweza kutoka, ratiba ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kukutana na timu ya Stellenbosch ya pale nchini South Africa. Hapo awali klabu ya Simba Sports Club ilikuwa tayari ishatabirika itakutana na timu kama hii hapa Stellenbosch. Timu nyingineyo ilikuwa ni timu ya kutokea pale nchini Misri, nazungumzia Al Masry. Timu nyingine ni ASEC Mimosas. Kati ya watatu hawa ilikuwa mmoja lazima kutane na klabu ya Simba Sports Club, na hii ni kutokana na timu hizi zikimaliza katika nafasi ya pili, huku mshindi wa kwanza kila kundi kukutana na mshindi wa pili katika kundi lolote katika kombe la shirikisho. Anazungumzia klabu ya Simba Sports Club alimaliza akiwa nafasi ya kwanza, hivyo ilimbidi kukutana na timu ambayo itakuwa imeshika nafasi ya pili kila kundi mmojawapo. Sasa tayari imeshaweza kubainika kukutana na Stellenbosch ya pale nchini South Africa, timu ambayo imeweza kupokea kichapo kizito kwelikweli katika mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya RS Berkane. Sasa kwa matokeo haya, mara baada ya chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kuchezesha draw, klabu ya Simba Sports Club ina nafasi kubwa ya kutinga katika hatua ya nusu fainali mara baada ya kupangiwa na timu ya Stellenbosch ambayo inaonekana sio timu ngumu kwelikweli, ni timu laini inafungika na inafungika kirahisi kwelikweli. Hii naweza ukasema ikawa ni chance ya klabu ya Simba Sports Club kusonga mbele katika hatua inayofuata. Ni mtazamo wako? Nikia maoni sema section na mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.